Na nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ya upande mmoja kwa dakika nyingi uwanjani. Ilifikia kipindi unaona possession mpaka inafika 83. Absolute, maana yake kulikuwa na weakness kubwa kwa Polisi Tanzania, na wakati mwingine unaweza usipossess sana mpira lakini ukawa kwenye mission ya kupata matokeo. Haikuonekana kwa Polisi kama kuna mission yoyote ambayo wanaweza kaifanya ndani ya kiwanja. At least kidogo kipindi cha kwanza walifanikiwa kwenye mradi wao wa kuzuia, kwa sababu mpango kazi wao wa kwanza ilionekana ni kuzuia kuanzia dakika ya kwanza. Kipindi cha kwanza walionekana kufanikiwa, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo walikuwa wanaonekana kupoteana na haikuonekana kama kuna dalili ambayo wanaweza kaipata. Ni Young Africans ambao hawakuwa makini pengine kumalizia ama kuconsume zile nafasi nyingi walizozitengeneza, lakini pia kulikuwa na weakness kwenye eneo la mwisho ambapo mara kadhaa Fiston Mayele amefika kwenye eneo sahihi, lakini amepokea mipira sahihi ila hakuwa na utumizi sahihi wa nafasi. Nafikiri ni eneo ambalo mwalimu anaweza kumsaidia kwa sababu mastriker wengi ambao tunasema ni wa kisasa, ni typical holding, wanakimbia muda mrefu. Kwa hiyo anapofika kwenye eneo la mwisho anakuwa kwenye minimal concentration, hawezi kutoa kile ambacho kinapaswa kuwa kwa last striker ama mtu ambaye ni striker per se. Lakini naamini kwamba the days goes on, tunaweza tukaona improvement kutoka kwake kwa sababu si mchezaji mbaya na amesha prove hivyo. Lakini pia kwa Clement Mzize bado ni mdogo, kwa maana ya kile kinachozungumzwa ni ametoka timu B, ana vitu vingi vya kuendelea kujifunza. Unaweza kuona amefunga goli, lakini nafasi aliyokosa inaweza ikawa ilikuwa nyepesi kuliko aliyofungia goli. Kwa hiyo anaonekana anajua kujiposition, anajua kwenda na move ya mpira. Kinachosalia ni kwenye eneo moja la namna gani awe clinical kwenye maeneo ambayo ni nafasi rahisi, kwa sababu naye inaonekana kuna vitu vingi ambavyo anaweza kawa anafanana fanana hivi ama anaelekeana na Mayele. Yeah.
Polisi ni kama vile wanaonekana safari yao ya kubaki ligi kuu inazidi kuwa ngumu kidogo. Nini kifanyike? Mwenye Zahera mchezo wake wa kwanza hii leo, umeonaje namna ambavyo timu imecheza ukizingatia na namna ambavyo wewe umeitazama Polisi tangu mwanzo wa msimu?
Polisi hawajaanza kusheki msimu huu. Kwa kumbukumbu zilizosaini kwamba Polisi wameanza kusheki tangu msimu uliopita. Inawezekana namna walivyomaliza msimu uliopita haikuzungumzwa kwa ukubwa kwa sababu walikuwa kwenye mazingira ambayo kuna watu waliokuwa chini yao zaidi, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanacheza vibaya zaidi. Walianza msimu vizuri, lakini kama kawaida msimu unapoendelea wakawa wanazidi kupoteana. Msimu huu ameanza vibaya, maana yake tukitegemea series ya msimu uliopita ambapo kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele walikuwa wanazidi kushuka, inawezekana tukazungumza kwenye eneo la kushuka daraja. Nafikiri wapo kwenye dirisha la usajili. Ni ukweli usiopingika kwamba wanahitaji kusajili kwenye maeneo walau sita, yani kwa wachezaji walau sita. Wanahitaji golikipa, wanahitaji pia walinzi wawili wa pembeni mmoja pamoja na wakati, wanahitaji viungo wawili na kule mbele pia wanahitaji striker ambaye anaweza kapush. Bado timu yao inaonekana kwa wazi sana. Sioni wakati wenzao Ihefu wanaamka, wao ndio wanazidi kushuka. Wanapaswa kufanya kazi ya haraka, otherwise wakichelewa kureact inaweza kuwakuta shida.